Na uvimbe. Namshukuru Mungu ameniponya.
Bado hujashangilia, bado hujashangilia. Alikuwa na uvimbe. Kama unakumbuka, alisema kila mwenye uvimbe. Yuko mwingine. Bwana njoo, njoo. Shangilieni Bwana. Watu wametendewa hapa. Naomba kama yuko mwingine njoo tu. Watu wametendewa hapa. Na kama utendewa mwaka mwezi wa kwanza, kuna watu walifanyiwa miujiza mikubwa mwezi. Jamani, mpeni mic, wasema Waislamu, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Waislamu. Oh.
Kwa jina naitwa Asha Hemedi Msenga, mkazi wa Pongwe, nimetokea Morogoro Mvomero, wilaya ya Mvomero. Mimi nikiwa nikisumbuliwa na matatizo mbalimbali, huwa nikilala siku zote naota napelekwa kabrini. Alafu mara ya mwisho nikalala naota babangu mzazi, mamangu amefariki. Nikiwa wote wazazi wangu wote wako hai, tunakaa tunaongea nao. Lakini niliposikia kwenye maombi nikaja nikahudhuria maombi siku mbili. Nikawa nimeota, nikasikiliza maombezi, nikaomba vizuri na nikaombewa na mtumishi wangu akiwa ni huyo hapa. Nimeenda nimelala, sikusikia ndoto aina yoyote tena kuota habari ya hiyo.
Mashetani yote yamekwenda, mashetani ya makaburini. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Mshangilie Bwana. Kutoka Morogoro amefika Pongwe, amesikia habari za Yesu, zimekoma.
Amen. Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Usione aibu. Yuko dada mmoja sasa mambo yako sawa sawa.
Amen.
Mapepo na mashetani alikuwa anazuia asipate mimba, yani asizae. Lakini sasa yuko vizuri.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa. Njoo hapa, njoo hapa, njoo. Njoo mama. Njoo mama. Ni mkali hapa, njoo, usiogope, usiogope. Yesu ni Bwana hapa. Mshangilieni Bwana, mseme hivyo. Yesu anatenda miujiza. Njoo, njoo, njoo. Hongera, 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 congratulations. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa miujiza. Sasa mwezi. Natamani kukufumbia sasa wewe ni mjamzito na mambo mazuri. No problem.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Paulo. Nilikuwa na uvimbe mbili sehemu ya mirija ya uzazi. Baada ya mtumishi kuniombea, mmoja umetoka nikapata ujauzito.
Tunatarajia kumwita mama. Shangilia Bwana Mungu aliye hai. Sijaona kama kuna shangwe hapa. Nimekaa wapi nyie? Congratulations. Barikiwa na muujiza wako. Muujiza wako ukae na wewe. Ufunguliwe na upate mwana. Wa kike na wa kiume. Kwa jina la Bwana Mungu aliye hai. Yesu. Ay, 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 Na kusikia na kusikia.
Amina.
Kwa sababu ya muda. Andika mwenye mamlaka. Mwenye Wako watu wanasema mimi nina nguvu, mimi nina uwezo, mimi nina hiki na hiki na mamlaka, hakuna anayefurukuta hapa.
Mamlaka.
Tuangalie mwenye mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye mamlaka. Mwenye mamlaka ni nani?
Yeah.
Mwenye mamlaka, sema mwenye mamlaka.
Mwenye mamlaka.
Hebu sema na mwenye mamlaka.
Mwenye mamlaka.
Muda hautatosha kuelezea mamlaka. Mamlaka, unajua mamlaka ni mamlaka. Mamlaka ina amri. Mamlaka inaagiza. Hutaki unataka, mamlaka inaagiza.
Amina.
Mamlaka inatoa oda, inatoa agizo.
Kabisa.
Mamlaka ni mamlaka.
Amen.
Nasema mamlaka ni mamlaka. Mamlaka ikisema kimya, maana yake kimya.
Amen. Kimya.
Mamlaka.
Yes.
Mwenye mamlaka. Shetani amejipamba na kudanganya wengi na kurubuni akili nyingi za wanadamu na kujifanya ako na mamlaka yeye, ako na amri yeye juu ya wanadamu. Sikiliza, yuko mwenye mamlaka.
Amen.
Shetani hana mamlaka juu ya maisha yako.
Kabisa.
Mapepo haijana mamlaka juu ya maisha yako.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Yale magonjwa hayana mamlaka juu ya maisha yako.
Amen.
Sikiza vizuri, watu wamekamatwa, wamefungwa hivyo, wamepelekwa mchakachaka hivyo, kwa sababu iko mamlaka nyuma yao inayowalazimisha kufanya mambo hata hawataki. Iko mamlaka mbaya inawasukuma jehanamu. Sema iko mamlaka ya kweli.
Iko mamlaka ya kweli.
Ni nani mwenye mamlaka? Ni muhimu sio leo kuelewa, sikia kwa makini. Ni muhimu jioni ya leo kuelewa mwenye mamlaka. Na baada ya hapo, elewa kama mwenye mamlaka.
Amina. Amina.
Ukiwa na aliye dhaifu, Wow. Ukiwa na asiye na mamlaka, utaonewa,
Ni shida.
utaonewa.
Ni shida.
Ukiwa mwenye mamlaka, unaponiona ninaye mwenye mamlaka.
Amina.
Niko upande wa mwenye mamlaka.
Amen.
Ndio maana vifungo vinawaachia watu, ndio maana laana zinatoka maisha ya watu, ndio maana unasikia mambo na mengi yanakuja kutendeka.
Amen. Amina.
Niko na mwenye mamlaka.
Amina.
Wanaoamini injili hii na wanapokea wokovu wao wanaingia kwa mwenye mamlaka.
Yes. Amen.
Sikiza vizuri, ziko mamlaka za kidunia, ziko mamlaka za nchi. Unasikia mamlaka ya mapato, mamlaka goma uone unakwenda ndani na taifishwa, ni mamlaka. Unasikia mamlaka ya hiki, mamlaka ya kile, serikali na mamlaka, mamlaka za serikali hizi za kidunia ziko nyingi nyingi ndani yake. Aha, iko mamlaka ya shetani. Halo, chini ya jua.
Hello.
Na sisi kwetu tuliopokea Yesu Kristo, wewe kwako uliokoka uliopokea Yesu Kristo, inasema hivi maandiko, sisi yani mimi na wengine waliopokea wokovu wao kama hivyo, tunashindana, tunapigana mieleka.
Ndio.
Halo, tunapigana mieleka na nani?
Hello.
Maandiko yanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka. Oh, hizi ni mamlaka za shetani. Mamlaka. Sasa wewe hujui mambo haya, wewe hujui, unakula ugali, unalala, unaamka, unasema hewala. Mkono za Mwenyezi Mungu. Iko mamlaka. Ndio, acha nikupe akili size.
Amina.
Iko mamlaka ya shetani.
Ndio.
Ndio yeye inasumbua. Halafu anajipanga kama mimi ni gwiji, Nitakunyosha, unifanye kitu wewe. Watu wanaogopa namna hiyo, wanateseka namna hiyo, wanakimbia kimbia namna hiyo, wana mashaka namna hiyo. Mamlaka ya shetani, kwa tunapambana. Unapoona hapa yanayotokea hapa, haya ni mapambano dhahiri katika ulimwengu wa roho. Hawa pepo hawaonekani kwa macho, damu na nyama. Wewe shetani huwezi ukamwona wa bluu ama wa kijani, lakini unaona kazi yake mbaya, unaona matokeo yake mabaya. Hayo mapepo yanafanya kazi kwa mamlaka iliyo juu yao, yaani shetani. Hawa wachawi wanafanya kazi hizo kwa mamlaka iliyo juu yao, yaani shetani. Sisi tuna mamlaka ya Kristo, tuna mamlaka ya Mungu aliye hai. Ili uweze kushinda mamlaka za giza hizo, lazima uwe ndani ya mamlaka ya Mungu aliye hai, uwe ndani ya mamlaka ya Yesu Kristo, ndipo watu utafunguliwa, ndipo utaponywa. Haleluya! Nashindana na wakuu wa giza walioroga fahamu, walioweka mawazo na fikra na imani potofu. Hii ni katika ulimwengu roho. Jua, unapaswa kujua. Haleluya!
Amina.
Unapaswa kujua, na tunaona Mungu anakufundisha kwanza akili yako ielewe. Unajua, unapaswa kujua. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo mamlaka za kidunia na tawala mbalimbali, kila nchi na mamlaka yake, na hizo mamlaka ni zina amri, zina sheria, zinafuata sheria na kuna sheria, mamlaka inachukua hatua zake. Haya ni mambo ya kidunia, na tunaweza kujifunza kuona mamlaka ina nguvu kiasi gani, mamlaka ina nguvu kiasi gani, kwa mifano michache katika tawala mbalimbali za hapa duniani. Sasa iko mamlaka ya shetani. Mtu akiwa chini ya mamlaka hiyo ya kishetani, huyu mtu anaitwa mtumwa, mtumwa wa shetani, tena mtumwa wa dhambi. Na kwa jinsi hiyo mtu huyu hawezi kuchoropoka pale kwenye ile mamlaka, ni lazima akutane na mamlaka iliyo juu, mamlaka ya Yesu Kristo, mamlaka ya Mungu aliye hai, ili aweze kufunguliwa.
Amen. Hallelujah. Yes.
Kumbuka, mamlaka zinapambana na mamlaka.
Yeah.
Kama huna mamlaka, huwezi pambana na wenye mamlaka.
Kabisa.
Lazima uwe na mamlaka.
Kabisa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Pango okombolewa leo kwa jina la Yesu. Pango okolewa leo kwa jina la Yesu. Nami natangaza kwa kuwa unasikia haya leo, natangaza kwa jina la Bwana, kila mamlaka iliyokufunga, iliyokukamata, mamlaka za kishetani zikuachilie leo. Hapa kuna mambo nasema zikuachilie leo.
Amina kubwa.
Pango iachiliwe leo.
Amen.
Mamlaka za giza zimefeli kwa jina la Yesu. Mwenye mamlaka. Kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 17, ukanisikilize kwa umakini, kwa umakini kabisa. Ndio, sikia pombe, mstari wa kwanza. Maneno haya aliyasema Yesu. Sema aliyasema Yesu.
Aliyasema Yesu.
Sema tena, sauti yako kila upande kule.
Aliyasema Yesu.
Aliyasema Yesu.
Aliyasema Yesu.
Yesu alisema nini? Alisema haya yafuatayo. Akainua macho yake kuelekea mbinguni namna hii. Connection ni nani ako na mamlaka na wewe? Lazima uelewe, lazima utambue.
Niambie baba.
Sio mchawi, sio mganga, sio mashetani.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Yuko mwenye mamlaka na wewe.
Amen. Yes.
Baba, kama ulivyonipa, kama ulivyompa mtoto wako mwanao wa pekee mamlaka, ili jambo lieleweke vizuri jioni leo, ukapokea muujiza wako.
Amen. Amen.
Kama ulivyonipa mamlaka Wote wenye mwili, mimi nina mwili, wewe unao mwili, haijalishi kabila yako ni gani, unao mwili.
Ndio. Ndio.
Yesu ana mamlaka na wewe.
Amen.
Hayo mamlaka amepewa na Baba, amepewa na Mungu, amepewa na aliyekuumba wewe.
Amen. Amina.
Haijalishi dini yako ni gani, maadamu una mwili uko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Halo, usijifanye hamnazo, uko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo.
Hello. Amina. Yes.
Haijalishi rangi yako, haijalishi imani yako, haijalishi unaabudu kwa mtindo gani, wote wenye mwili.
Amina. Amen.
Labda kama hauna mwili wewe utakuwa tofauti, lakini kama unao mwili, Yesu anasema, Mungu anasema kama vile ulivyompa mamlaka mwana. Kwa sababu gani? Huna mwenye mamlaka ili ashinde hizo mamlaka, akaishia kukubaliana. Leo si ajabu kusikia mtu ameolewa na jini au ameoa jini, na vichaa wengine wakaibuka na nyimbo zao, ini anampenda, alimwona wapi? Kama huna mamlaka, huna namna. Yesu akutoe kwenye mamlaka za kichawi.
Amen.
Jina akili yako lielewe, si tu kuombewa na kupona, lakini hakikisha unakaa na mwenye mamlaka.
Amina.
Siku utakapoacha mamlaka, mamlaka nyingine itakubana.
Kabisa.
Elewa ya mambo.
Tuambie baba.
Unaweza kuonekana unateseka wakati wote, ni kwa sababu tu uko ndani ya mamlaka. Yesu ana mamlaka,
Amen.
na mwenye mamlaka ana mamlaka, anadhibiti, na mamlaka yake inatisha.
Amen.
Shetani hawezi kuchezea mamlaka ya Yesu.
Amina.
Majini na mapepo hayawezi kuchezea mamlaka ya Yesu.
Ndio.
Uganga na uchawi hawezi kuchezea mamlaka ya Yesu.
Kabisa.
Ufunguliwe leo kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen. Yes.
Uhame kwenye mamlaka fulani, uingie kwenye mamlaka ya kipekee ya kiungu.
Amina.
Yesu anayo mamlaka juu ya wanadamu
Amen.
na mamlaka ya Mungu aliye hai.
Amina, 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 amina.
Na tunatangaza mamlaka ya Kristo hapa Pongwe. Walionewa na mamlaka za giza wakimbilie kwa mamlaka ya Yesu sasa. Waliosumbuliwa na mamlaka za kishetani wakimbilie ndani ya mamlaka ya Yesu sasa. Kwa hii mamlaka, andiko anasema namna hii, tukimalizia pale, mauti ya milele. Lakini Yesu amezivunja mamlaka za shetani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anakukomboa na kukuhamisha kwenye mamlaka hizo.
Amen. Woo!
Mtu wa Mungu, ni vigumu kutoka kwa akili zako. Dini yako haiwezi kukutoa kwenye mamlaka zile za kishetani, haiwezi.
Amen.
Wewe si unajua dua nyingi, visomo vingi, maombi mengi, lakini bado shetani, mapepo na uganga na uchawi viko pale pale.
Ndio.
Ni mpaka umekutana na mamlaka ya Yesu Kristo kisawasawa, mpaka umeipata mamlaka itakayokutoa kwenye mamlaka fulani ya kishetani na kukuingiza kwenye mamlaka ya uhuru.
Kabisa. Amen. Amen.
Sikiliza Pongwe, unaweza kuelewa, unaweza kutambua yanayojiri kwenye maisha yako, yanataabisha maisha yako, Yanasumbua yamkini ndoa yako. Iko mamlaka. Leo hii ukiamua, mamlaka hiyo itafyata mkia mara moja.
Amen.
Mamlaka hiyo itakuachia mara moja
Amen.
na utawekwa huru.
Mm.
Natangaza katika jina la Yesu, kila mamlaka iliyokuonea
Amen. Mm.
jioni hii kwa ajili ya haraka.
Amina.
Sema, e Bwana,
Eh Bwana.
e Bwana, ninakukimbilia.
Eh Bwana. Amen.
Aliyepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili
Mm. Kabisa.
ana mamlaka kukomboa.
Mm.
Simama kwa miguu yako. Amishwa,
Amen.
tunaingizwa katika ufalme wake, yaani katika mamlaka yake Yesu Kristo, mahali ambapo hautaonewa tena wachawi, mahali ambapo hautadhulumiwa tena maisha yako, mahali ambapo ndoa yako itakuwa salama, mahali ambapo familia yako itakuwa salama, na ukishikamana na Yesu Kristo.
Hakika. Amina.
Inua mikono yako juu. Watu wote viwanjani, inua mkono wako juu. Watu wote viwanjani, popote pa unasikia nyumbani, naweza kushiriki nasi. Inua mikono yako juu pale ulipo, ishara ya kwamba Yesu ni Bwana na Mungu ni Mwokozi wako. Mamlaka
Mamlaka.
natosha. Umempa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Pamoja na mamlaka hii awape, upewe uzima wa milele.
Amen.
Sina muda wa kueleza kwa habari ya uzima, ila tunajua tuna maisha hapa duniani na tuna maisha baadaye. Jehanamu si maisha, si uzima wa milele, ni mauti ya pili. Uzima wa milele ni baada ya maisha hapa, uishi na Mungu, uishi mbinguni, paradiso, si ahera, wherever, kwa lugha mbalimbali, heavens, ndio uishi na Mungu.
Amen.
Huo ndio uzima. Kwa mamlaka hii awape uzima hawa wanadamu, awape uzima wa milele. Maana yake nini? Hao kwa sababu gani? Kuna mwenye mamlaka ili ashinde hizo mamlaka,
Mm.
akaishia kukubaliana. Leo si ajabu kusikia mtu ameolewa na jini au ameoa jini, na vichaa wengine wakaibuka na nyimbo zao, ini anampenda, alimwona wapi? Kama huna mamlaka, huna namna. Yesu akutoe kwenye mamlaka za kichawi.
Amen.
Jina akili yako lielewe, si tu kuombewa na kupona, lakini hakikisha unakaa na mwenye mamlaka.
Amina.
Siku utakapoacha mamlaka, mamlaka nyingine itakubana.
Kabisa.
Elewa ya mambo.
Mm. Tuambie baba.
Unaweza kuonekana unateseka wakati wote, ni kwa sababu tu uko ndani ya mamlaka. Yesu ana mamlaka,
Amen.
na mwenye mamlaka ana mamlaka, ana dhibiti, na mamlaka yake inatisha.
Amen.
Shetani hawezi kuchezea mamlaka ya Yesu.
Amina.
Majini na mapepo hayawezi kuchezea mamlaka ya Yesu.
Ndio.
Uganga na uchawi hawezi kuchezea mamlaka ya Yesu.
Kabisa.
Ufunguliwe leo kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen. Yes.
Kwenye mamlaka fulani, uingie kwenye mamlaka ya kipekee ya kiungu.
Amina.
Yesu anayo mamlaka juu ya wanadamu
Amen.
na mamlaka ya Mungu aliye hai.
Amina, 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 amina.
Na tunatangaza mamlaka ya Kristo hapa Pongwe. Walionewa na mamlaka za giza wakimbilie kwa mamlaka ya Yesu sasa. Waliosumbuliwa na mamlaka za kishetani wakimbilie ndani ya mamlaka ya Yesu sasa. Kwa hii mamlaka, andiko anasema namna hii, tukimalizia pale, mauti ya milele. Lakini Yesu amezivunja mamlaka za shetani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anakukomboa na kukuhamisha kwenye mamlaka hizo.
Amen. Woo!
Mtu wa Mungu, ni vigumu kutoka kwa akili zako. Dini yako haiwezi kukutoa kwenye mamlaka zile za kishetani, haiwezi.
Amen.
Wewe si unajua dua nyingi, visomo vingi, maombi mengi, lakini bado shetani, mapepo na uganga na uchawi viko pale pale.
Ndio.
Ni mpaka umekutana na mamlaka ya Yesu Kristo kisawasawa, mpaka umeipata mamlaka itakayokutoa kwenye mamlaka fulani ya kishetani na kukuingiza kwenye mamlaka ya uhuru.
Amen. Amen.
Sikiliza Pongwe, unaweza kuelewa, unaweza kutambua yanayojiri kwenye maisha yako, yanataabisha maisha yako, yanasumbua yamkini ndoa yako. Iko mamlaka. Leo hii ukiamua, mamlaka hiyo itafyata mkia mara moja.
Amen.
Mamlaka hiyo itakuachia mara moja
Amen.
na utawekwa huru. Natangaza katika jina la Yesu, kila mamlaka iliyokuonea jioni hii kwa ajili ya haraka.
Amen. Amina.
Sema, e Bwana,
Eh Bwana.
e Bwana, ninakukimbilia.
Eh Bwana.
Inua mikono yako juu. Watu wote viwanjani, inua mkono wako juu. Watu wote viwanjani, popote pa unasikia nyumbani, naweza kushiriki nasi. Inua mikono yako juu pale ulipo, ishara ya kwamba Yesu ni Bwana na Mungu ni Mwokozi wako. Mamlaka
Mamlaka.
natosha. Umempa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Pamoja na mamlaka hii awape, upewe uzima wa milele.
Amen.
Sina muda wa kueleza kwa habari ya uzima, ila tunajua tuna maisha hapa duniani na tuna maisha baadaye. Jehanamu si maisha, si uzima wa milele, ni mauti ya pili. Uzima wa milele ni baada ya maisha hapa, uishi na Mungu, uishi mbinguni, paradiso, si ahera, wherever, kwa lugha mbalimbali, heavens, ndio uishi na Mungu.
Amen.
Huo ndio uzima. Kwa mamlaka hii awape uzima hawa wanadamu, awape uzima wa milele. Maana yake nini? Tuambie ni kwa mamlaka gani na inatoka wapi? Sikiliza, Yesu aliinua macho kuelekea kwa Baba, Connection ya mbingu zenye mamlaka, na mwenye mamlaka anajua Yesu amepewa nini mkononi mwake, anatenda kazi kwa mamlaka gani, anafungua waliofungwa kwa mamlaka gani.
Amina. Amina. Yes. Yes.
Leo nagonganisha mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Yes, yes. Shetani anaelewa mamlaka aliyonayo Yesu Kristo.
Amen.
Mapepo yanaelewa mamlaka anayo Kristo.
Amina.
Uchawi unaelewa mamlaka anayo Kristo.
Amen.
Na wewe elewa leo.
Amen.
Ni sehemu yako kuelewa, mtu wa Pongwe.
Amina.
Sikiliza. Akainua macho kuelekea mbinguni, naye akutukuze wewe. Mstari ule wa pili, kama vile ulivyompa mamlaka, my Jesus. Woo! Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Zinapambana na mamlaka.
Ndio.
Kama huna mamlaka huwezi pambana na wenye mamlaka.
Kabisa.
Lazima uwe na mamlaka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Pongwe okombolewa leo kwa jina la Yesu. Pongwe okolewa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami natangaza kwa kuwa unasikia haya leo, natangaza kwa jina la Bwana, kila mamlaka iliyokufunga, iliyokukamata, mamlaka za kishetani zikuachilie leo. Hapa kuna mambo nasema zikuachilie leo.
Amina kubwa.
Pongwe iachiliwe leo.
Amen.
Mamlaka za giza zimefeli kwa jina la Yesu.
Amina. Woo!
Mwenye mamlaka. Kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 17, ukanisikilize kwa umakini, kwa umakini kabisa. Ndio, sikia Pongwe, mstari wa kwanza. Maneno haya aliyasema Yesu. Sema aliyasema Yesu.
Aliyasema Yesu.
Sema tena, sauti yako kila upande kule.
Aliyasema Yesu.
Aliyasema Yesu.
Aliyasema Yesu.
Yesu alisema nini? Alisema haya yafuatayo. Akainua macho yake kuelekea mbinguni namna hii. Connection na mwenye mamlaka zote duniani, Mungu muumba mbingu na nchi, aliye juu sana.
Amen. Amina. Yes.
Connection na Baba. Oh. Yes. Mahali ambako kunatoka mamlaka.
Amen.
Ulikuwepo. Mimi sio wajuzi. Unajua tamu ndani ya Yesu.
Amina.
Tamu ndani ya Yesu.
Amina.
Katika mtaa mmoja hivi na Yesu pale Yerusalemu. Tunatembea nikiwa mwanafunzi wake mdogo mdogo wakati huo. Nafuatilia kweli kweli. Watu wamoja wakatokezea na ndevu zao nyingi na mavazi yao ya kikuhani na unajua tena mambo ya kidini. Nikawashangaa kidogo. Wakaambia Yesu, tunaona unaponya, unafungua viwete, unatembea, mabubu anasema, mambo kama haya yanatokea hapa na nini na nini na nini. Tuambie ni kwa mamlaka gani?
Yeah.
Aha. Kumbe kuna mamlaka inayofanya mambo kutokea.
Amen.
Wakiona viwete wanatembea, wenye pepo wanafunguliwa, magonjwa yanaondoka, vimbe zinaondoka, mirija iliyoziba inafunguliwa, mashetani yaliziba yaliweka mawe na makokoto na vifusi, vifusi vinaondoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wakasema bila shaka hapa kuna mamlaka. Ni mamlaka gani unatenda haya? Maana walijua bila ya mamlaka fulani haiwezekani haya kutendeka. Iko mamlaka inayoharibu mamlaka za magonjwa, mamlaka za kipepo, mamlaka za majini. Wakaambia ni kwa mamlaka gani? Na hiyo mamlaka inatoka wapi? Ndio maana Yesu akawa na macho kuelekea juu.
Mwenye mamlaka. Haleluya.
Amina.
Kwamba nimepewa na Baba yangu.
Amen.
Nayo mamlaka ya Kristo.
Amen.
Unaponiona nayo mamlaka ya Kristo.
Amina.
Haya majamaa yakahoji. Nami nikasikiliza kwa umakini sana. Nikafuatilia. Yesu kwa majibu yake ya hekima nilishangaa siku hizo. Akahoji na wao. Hebu niambieni, mnamwamini Yohana Mbatizaji? Yahya kwa lugha ya Kiarabu. You believe in Yahya. Mnamwamini Yohana? Akabaki wanang'ang'aa macho. Akaambia, niambieni, Yohana alibatiza kwa mamlaka kutoka wapi? Arguments. Akasema hili ni swali kiboko. Tunaweza kupigwa mawe hapa tukakimbia nchi. Njoo tuongee pembeni. Wakaitana pembeni. Mamlaka, kumbuka mamlaka, sawa? Nini?
Mamlaka.
Unajua lazima kumekuweko na mamlaka mahali hapa.
Amen.
Na leo funguliwa kwa mamlaka katika jina la Yesu.
Amina kubwa. Amen.
Hiyo mamlaka iliyokushikilia lazima ikuachilie. Unajua haupo tu hivi, iko mamlaka nyuma yako. Oh, mambo yanaharibika, hayako sawa. Usikiza, iko mamlaka inayofanya mambo kuharibika.
Tuangalie.
Huwezi kutoka hapo mpaka umekutana mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiza vizuri. Wakaitana wakaambia, hebu tuongee vizuri. Swali hili ni gumu, sio la kitoto, japo ni rahisi kama ulivyosikia. Tukisema ile mamlaka ambayo Yohana alifanya kazi ya kubatiza inatoka kwa Mungu, atatuhoji. Mbona hamkuamini? Tutaingia hatiani. Tukisema ile mamlaka haitoki kwa Mungu, tutapigwa kwa mawe. Maana watu wote waliamini kwamba Yohana ametumwa kutoka kwa Mungu. Wakauliza tusemeje? Tumwambie hatujui. Wakaja na majibu yao ya kijinga. Yesu na wacheki wanavyobabaika. Hatujui Rabi. Majifanya hamnazo. Mmesema tukisema hivi, tukisema, kwa hiyo mnataka kukwepa hukumu, sio? Akaambia sawa. Na mimi siwaambii. Waende wakasome tena kwenye chuo cha hawana akili.
Amen.
Lakini walihoji mamlaka. Mamlaka. Tunaona unafungua, tunaona unaponya.
Amen.
Aliyepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili
Kabisa.
ana mamlaka kukomboa. Simama kwa miguu yako. Amishwa,
Amen.
tunaingizwa katika ufalme wake, yaani katika mamlaka yake Yesu Kristo, mahali ambapo hautaonewa tena wachawi, mahali ambapo hautadhulumiwa tena maisha yako, mahali ambapo ndoa yako itakuwa salama, mahali ambapo familia yako itakuwa salama.
Hakika. Yes. Amina. Amen.
Na ukishikamana na Yesu Kristo,